Jitahidini zaidi kufanywa imara kuitwa kwenu na uteule wenu. Jitahidi kufanywa imara, jitahidi kufanya imara wito wako, uwe imara. Sikiliza, uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Jitahidi kufanya imara kuitwa kwako na uteule wako, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jitahidi kufanywa imara. Na mchana wa leo ni wangapi wanasema, Mungu, ninatamani kuwa imara katika wito wangu wa kiroho? Wangapi wanatamani kuwa imara? Kabla Pastor Ezekiel hajatuombea, kuna wale wanaoenda kubatizwa leo. Wao wanasema, Mungu, ninapotaka kusogea kwenye ubatizo, nataka hatua hii ya kwanza ya ubatizo ikaniimarishe kiroho kabisa. Kwa nini usogee hapa mbele? Litakuwa kundi la kwanza litakaloombewa. Njooni hapa mbele. Wale mnaotamani kumpokea Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yenu leo, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Wachungaji wangu sijui mko wapi. Mungu awabariki. Naomba niwape mkono. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Wale wanaoenda kubatizwa, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Wale wanaoenda kubatizwa, mtazamaji, hawa ni watu waliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Wanakwenda kufanywa imara kwa ajili ya wito wao na uteule wao. Mungu akubariki. Mungu akubariki Zawadi. Mungu akubariki. Mungu akubariki binti. Mungu akubariki. Mungu akubariki kaka. Tunaenda kufanya imara. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Jamani, hawa watu wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, na Mungu anatamani mimi na wewe tufanywe imara. Huyu mwingine anakimbia. Mungu akubariki. Ngoja nikupe mkono. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mwingine, yuko mwingine anasema, Bwana, na mimi nataka kwenda. Hiyo roho inayosema mimi sitamani, mimi sitamani, lakini kuna wengine anakuambia nenda, nyanyuka, simama. Yaani usisubiri ubatizo ukupite. Huu ubatizo wa pekee sana. Njoo. Kuna mtu mmoja anasema natamani kuja. Naona roho inaniambia kuna mmoja anataka kuja. Njoo, njoo ubatizwe na Bwana, na Mungu atakuandaa wewe kuweza kuwa mshiriki mwaminifu wa kuwa imara kiroho, ili Yesu anapokuja wewe mkono. Mungu akubariki. Roho aliniambia kuna mmoja anakuja. Amina sana. Mungu akubariki. Mwingine, kuna mmoja anakuja. Mwingine, mwingine, tunaenda kubatiza sasa. Tunaenda kubatiza. Kimbia wewe unaenda kubatizwa. Kimbia. Mungu akubariki. Mungu akubariki kijana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mwingine, kuna mmoja anasema natamani kabatizwe. Mwingine, yule mmoja anawahi. Njoo, kimbia. Kimbia kabla hatujaomba. Yule mmoja anaenda kubatizwa. Yule mmoja anaenda kubatizwa. Mungu akubariki. Wai. Mungu akubariki sana. Njoo. Wai, wai. Tunakusubiria. Yuko binti naye amejitoa hapa. Mungu akubariki. Nishike mkono. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Yuko mwingine? Yuko mwingine anataka kubatizwa? Mungu na akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Yuko mmoja, kabla sijapeana hii mic kwa mchungaji Kitange atuombee na atuweke wakfu. Huenda kuna mmoja anakuja. Kuna mmoja anakuja. Mungu akubariki sana. Huyu hapa. Mungu akubariki rafiki yangu. Nikupe mkono. Ubarikiwe kwa kuja. Asante. Huyu mmoja ndio alikuwa anasubiriwa. Roho ananiambia huenda wameisha. Yuko mwingine? Basi. Nadhani hakuna mwingine. Tunaenda kuomba sasa. Lakini katikati yetu huenda kuna mmoja anasema nikawe miguu ya imani, nisijikwae tena, nisirudi nyuma, nisimame imara mpaka utakapokuja mara ya pili. Yuko mtu wa namna hiyo hapa mahali? Kama ni ombi lako, simama, mchungaji anaenda kutuombea.
Baba yetu, muumbaji wetu na mwokozi wetu, tunashukuru sana kwa sababu ya baraka zako za pekee ambazo umetupatia siku ya leo. Tumesikia neno lako, tunashukuru sana kwa sababu umejifunua kwetu, umeongea na kila mmoja wetu. Ombi letu tunaomba ukatuimarishe. Ulimwengu huu sio mahali pa raha yetu, ni mahali ambapo ni pagumu, lakini tunashukuru kwa sababu unashughulika na maisha yetu, ukaja kufa kwa ajili yetu. Baba, Yeyote aliyesimama asikosekane kwenye ufalme wako. Mtie nguvu, mtie nguvu kwa namna ya kumpatia mibaraka na kumjibu maombi atakayokuwa na kuomba. Lakini ombi la pekee pia ni kwa ajili ya watoto wako ambao wameamua kuingia katika ufalme wako kwa njia ya ubatizo. Waimarishe, waandae kwa ajili ya ubatizo. Roho wako Mtakatifu akaendelee kuongea nao, kawape burudiko lako ambalo Bwana unawapatiaga wale ambao wanakuja kwako, na zaidi waweke ulinzini mwako wakawe salama siku zote. Ikiwa majaribu yatakuja kwao, waimarishe wakaruke.